Hata Raila mwenyewe amekuwa akitengeneza mikataba, lakini alikuwa anatengeneza siku za mwisho mwisho. Saa hizi hao wanatuambia kwamba ati tunataka tufanye haraka haraka kabla ya mwezi wa 6 ati tuwe tumeweka mkataba. Sisi tunasema hapana, wacha tukuje kwa wananchi tuwaulize wanachama wa chama cha ODM, tuwaulize wanataka aje, tunawaulize jambo la kwanza la kufanya ni gani. Na sisi tumetembea, tumeambiwa Wakenya wengi wanataka kwanza masuala ambayo inahusu Wakenya, suala ya 10 points agenda itekelezwe kwa sababu wametaka wale watu ambao wanazuia chama kusambaratishwa ndio wanataka kutengwa kando, akiwemo Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Sifuna, Babu Owino, Orengo, Caleb Amisi na Ruth Odinga na wengine. Sisi tumesema tutasimama imara, na hakuna siku baba akiwa hai, chama cha ODM kimekuwa chama cha sera, sera ya kutetea wananchi, matatizo ya wananchi. Lakini saa hizi chama cha ODM wamekifanya kimekaa kama chama cha kubeba pesa kwa magunia kwenda kwa mikutano, chama ambacho unaona viongozi badala ya kunyenyekea wanakimbia na mandege na kiburi, opulence. That is not the ODM we know. Hiyo sio ODM ambayo tunajua. ODM ya baba ni ile ODM ya wananchi. Mumeona sasa Kakamega vile walifanya. Hata mkutano ya Kakamega walitengeneza, hata hawakuniambia. Ya Busia walitengeneza, hawakuniambia. Ati juu wamepatiwa pesa, wanaweza kuja na pesa Kakamega, waongee na wananchi, wavalishe kofia ya ODM hata ambao sio madelegates, alafu watukane Oparanya. Alafu watukane Oparanya waseme ni umbwa ya Ruto. Si mlisikia wakitukana Oparanya? Sio ni kiburi?
Yes.
Alafu wanakuja pesa pesa pesa. That is not the ODM we know. The ODM we know is the ODM of the people. ODM that we know is the ODM that is modest.
Yes.
ODM that we know is the ODM that does not believe in opulence. Na mwenye kutoa pesa ni mtu mmoja. Mnaona Kakamega anatoa pesa mkutano ya golf, anatoa mkutano ya Butere pesa, watu wanagongana. Sasa hiyo ni kujenga chama ama kuharibu? Hiyo ni kujenga chama ama kuharibu? Wanaanza kusema kwamba wanaenda kulazimisha vitu, ati mpende msipende, ODM ni lazima waingiane na UDA. Ninataka kuambia leo, I want to tell them today, na watu wanahabari wako hapa, kwamba it will not be easy, my friend. Haitakuwa rahisi. We are here to protect the party ODM. Watatusukuma na tutawasukuma. Wako na pesa, sisi hatuna pesa, lakini tuko na wananchi, tuko na wa na sasa kesho tunazindua mikutano yetu. Ati sasa jamaa wameenda bwana, mpaka wanapatia mama kazi ingine ya upuzi. Wanapatia mama kazi ingine ya upuzi. Mimi naambia mama, tafadhali usichukue hiyo kazi. Hiyo kazi umepita. Mama amepita kuwa balozi, si ndio? Jina yake ni ya juu sana. Ati sasa ndio watubembeleze na hiyo. Ile heshima ya Raila Amolo Odinga, ile legacy ya Raila Amolo Odinga lazima idumu. Nyinyi mnasema aje?
Tumeelewana? Sasa wale ambao walikuwa nasema ati oh, Osotsi yako hivi nini, wengine wanasema sasa Osotsi ameisha kwa sababu ODM imeisha. Mi nakwambia kitu moja kwamba mimi bado niko na sasa nimerudi. Nimerudi na nguvu yote. Tunataka tuende kwa kila kijiji ya Vihiga County. Kutana na nyinyi, si ndio? Na mambo itakuwa kali. Ati sasa jamaa wanakaa kwa mahoteli wakinipangia ati oh, sijui nini. Sasa mimi sasa hawa jamaa kama uchaguzi ya UDA tu peke yao imewashinda, ati wanasema sasa uchaguzi watarudia. Hata wakirudia hakuna kitu watapata, si ndio? Hawana mpangilio, si ndio? Sasa kama hiyo inawashinda, watawezana na hii ndume kweli? Mimi nawaambia wakuje, tumewangoja, tutapambana na hao, si ndio? Na chama cha ODM sisi tutasimamisha viti zote kuanzia kwa MCA mpaka pale juu. Na kesho tunaenda kutangaza kwamba 2027 ODM lazima ikuwe na presidential candidate. Ati sasa wanatuambia sasa sisi ni ODM, lakini tunasema mtu mwingine ndiye akuwe. Hapana. Kesho muweke masikio, muweke macho, tunaenda kutangaza kwamba 2027 tutakuwa ni presidential candidate. Mimi sijui atakuwa nani, lakini tutakuwa na presidential candidate ambaye atamenyana na Ruto. Na bwana Ruto haitakuwa rahisi. Wewe ongea tu na hao watu unaongea nao, lakini ODM ya ukweli itakuwa kwa debe na wewe. Mmekubaliana na mimi? Mimi nilisema nikiwa kule Kakamega, kama baba ako hai, kwamba mkifukuza Sifuna hata mimi nitaenda. Si nilisema? Na bado niko na hiyo msimamo. Kwa sababu yule Sifuna, ukweli wa maneno, ile mambo yote alikuwa anasema baba akiwa hai, na ile mambo yote anasema baba kama amekufa, ni mambo alikuwa anaambiwa na baba aseme.